Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammadin alayhi salatu wassalam. Awalan, napenda kuchukua fursa hii kwanza kuihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi za wote ambao tuliohudhuria hapa katika swala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya mukaddima huu mfupi, naomba nihudhurishe nasaha zangu kwa waliohudhuria. Maudhui hii ambayo nakusudia kuizungumza sasa hivi, jana tulizungumzia maudhui tarbawi, nilizungumzia maudhui ya malezi. Jana tulizungumzia maudhui ya malezi. Leo insha Allah tazungumzia maudhui kidogo ya kiimani, na tumelifanya hivi kwa sababu kulingana na mwezi ambao tulionao ni mwezi ambao unahitaji tujaze imani zetu, ili hata mwezi ukiondoka tuwe tuna kifaya cha kutosha cha kuweza kudhibiti zile ibada zetu na miezi itakayokuwa imefuata. Maudhui yangu ya leo tazungumzia la tantadhiru shukru min ahadin, usisubiri kushukuriwa, usisubiri kuambiwa ahsante, usisubiri malipo kutoka kwa yoyote baada ya kufanya jambo jema. La tantadhiru shukuri min ahadin, usije ukafanya jambo zuri au jambo jema halafu ukasubiri malipo kwa lile jema lako uliolifanya, kwa sababu mara nyingi aliyetuumba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametuumba na akatupa neema zake mbalimbali. Lengo kubwa neema hizi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pamoja na neema ambazo Allah ametupa sisi, lakini kiukweli hasa ile shukurani yetu ambayo tutakiwa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala imekuwa ni ndogo mno. Sasa ikiwa shukurani zetu kwa Mwenyezi Mungu zimekuwa ni ndogo, pamoja na neema mbalimbali ambazo Allah sisi ametupa, na ukitaka kuzijua kwamba Allah ametupa neema nyingi, kuna watu Allah amewafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani huu, amewafunga. Pengine mtu ana matatizo ya figo, ni katika maradhi ambayo yanaenea kwa kasi sasa hivi, maradhi ya figo. Kuna watu Allah amewazuia yale matibabu yake tu, sio kwamba atibiwe mengine labda apone, atibiwe angalau apate nafuu, apunguze maumivu tu. Kuna viumbe amewazuia Ramadhani hii, wamo vitandani. Na kuna wewe ambaye sasa hivi upo hapa, kinachokuja mbele yako ni halali, huna miko. Hizi neema hizi waziona ni za kawaida, lakini wallahi thumma wallahi, neema hii huwezi kuijua. Yule aliye kitandani sasa hivi mwezi wa Ramadhani wapita, yupo kitandani, ndo anajua thamani ya hali yake ya uzima ya afya. Pamoja na hivyo, shukurani zetu zimekuwa ni ndogo mno. Sasa sisi shukurani zetu kwa Mwenyezi Mungu zimekuwa ni ndogo. Je, Ikiwa utamfanyia mtu zuri jema, alafu wewe watarajia binadamu huyo akufanyie zuri, la tantadhiru shukuri min ahadin. Ukifanya jema wewe fanya kwa ajili ya Allah, usitarajie kwamba kuna malipo utayapata kwa mtu uliyemfanyia jema hilo. Ukiwa na dhana hiyo, wafanya jema alafu upate mrejesho kwa watu, unaweza ukaingia kwenye ria kwanza. Pili, unaweza ukapata mrejesho ambao sio mzuri, ukavunjika moyo, ukakata tamaa. Kuna mambo mengi yatakayozalikana baada ya kungojea shukurani alafu ukaikosa. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anataja sifa za waja wema, Allah katika surati Insan alipokuwa anataja sifa za waja wema, ameanza kuzitaja sifa za waja wema, akaanza waja wema wana sifa zifuatazo. Akasema sifa ya kwanza, yufuna bin nadhirin. Kwanza waja wema wakiweka nadhiri zao wanazitekeleza. Yufuna bin nadhirin, wanatekeleza nadhiri zao. Wayakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, wanatekeleza nadhiri zao kwa sababu wanaogopa siku ambayo shari yake ni nzito, hakuna anaiweza. Sifa ya kwanza. Ya pili akasema wayut'imuna at-ta'am. Na kisha sifa ya pili, hawa waja wema wanatoa chakula. Wayut'imuna at-ta'am, na wanalishana vyakula na wanapeana vyakula. Tena angalia Allah sema wayut'imuna at-ta'am ala hubbi, kisha wanapeana vyakula vile wanavyovipenda. Mpaka baadhi ya ahlu tafsiri wanasema wanatoa vyakula vile wanavyovipenda. Wanasema wanavyovipenda wale wanaopewa ndio wanavipenda, au wanaotoa ndio wanavipenda? Kwa sababu wayutimuna ta'ama ala hubbi, na wanatoa vyakula vile wanavyovipenda. Wanaotoa ndio wanaopenda au wanaopokea ndio wanavyovipenda vyakula hivyo. Ala kulli hal, kila utakavyofasiri maana ni nzuri. Ikiwa wanatoa vile wanavyovipenda ndio nzuri, kibaya usimpe mwenzako. Ikiwa wanatoa vyakula vile wanavyovipenda ni daraja nzuri hiyo, kwa sababu kibaya usimpe mwenzako, toa kizuri. Na ikiwa wale wanaopokea ndio wanachokipenda chakula hicho, pia ni mahala pazuri. Kwa hiyo sifa ya kwanza wanatekeleza nadhiri. Sifa ya pili wanatoa vyakula vile wanavyovipenda. Wanatoa kwa wakina nani? Miskinan wa yatiman wa asira. Wanatoa waja wema kheri zao hizi, miongoni mwa kheri zao wanatoa vyakula kuwapa miskinan, kuwapa maskini, wa yatiman, kuwapa, wa asira, na kuwapa wa asiran, walioshikwa mateka. Tayib, mashallah, alhamdulillah. Mateka, walioshikwa mateka, hawa ni watu wanahitaji msaada. Kwa hiyo hawa waja wema miongoni mwa sifa zao wanatoa sadaka. Miongoni mwa sadaka ni sadaka ya chakula kuwapa makundi haya. Sikiliza sasa, wakishatoa kheri zao hizi, wakishafanya kheri zao hizi, alafu usemaje? Innama nut'imukum liwajhi llah. Ama kwa binadamu, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Allahu akbar. Wakishafanya kheri zao hizi kuwapa wale wanaostahiki, sio kwamba wanahitaji, wanasema innama nut'imukum liwajhi llah, sisi tumefanya kheri hizi, tumetoa sadaka hii, tumefanya mambo haya, sisi la nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kutoka kwenu nyinyi tuliowafanyia kheri hizo malipo wala kushukuriwa. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura, tumeyafanya hayo kwenu, Hatutaki malipo wala ahsante wala kuambiwa shukurani. Tumefanya hayo tutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Maakhwati, hizi ndio desturi za waja wema. Wakifanya mema yao huwa hawangojei ahsante, hawangojei kushukuriwa na watu, kwa sababu unaweza ukafanya jambo jema alafu ukatarajia shukurani kwa uliyemfanyia, ukaja majibu yakaja sio mazuri, ukavunjika moyo. Na ikiwa desturi yako wafanya kheri alafu ili usikize watu watakwambiaje, unafungua mlango wa riaa. Innama nut'imukum liwajhi llah, kwa binadamu la nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki malipo wala kuambiwa shukurani. Makhwati, fanya jema lako, fanya jema bila kujali kwamba nani yupo, nani anakuona, nani. Fanya jema tu. Luqman al-Hakim alimwambia mwanawe, ya bunayya, mwanangu we, innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakum fi sakhratin au fi samawati au fi al-ard ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Allahu akbar. Jema lako halipotei dadangu, jema lako utakalolifanya halitopotea. Luqman al-Hakim anamwambia kijana wake, ambia ya bunayya, mwanangu, innaha in taku mithqala habatin min khardalin, wewe hakika ukifanya jema udogo wake mfano wa punje ndogo, nenda kalifanye majabalini ambako hakuishi viumbe huko, kalifanye jema hilo majabalini ambako hakuishi viumbe, hakuna watu huko, kalifanye huko fi sahara, kwenye mapango huko, nenda ukafanye hilo dogo mfano wa punje huko majabalini, au fi samawati, au nenda kalifanye mbinguni, au fil ardhi, au nenda katika ardhi yote ukajifiche, ukafanye jema au ukafanye baya, yaati biha Allah, ujue Allah atakuletea tu. Yaati biha Allah, Allah atakuletea tu. Dunia ina mwangwi, huna sehemu ya kujificha kwa jema wala kwa ovu. Yaati biha Allah inna Allaha latifun khabir, Allah atakuletea tu. Kwa hiyo haina haja kwamba umemfanyia fulani halafu mrejesho ulikuwa mbaya, ilikuwaje? Innama nut'imukum liwajhi Allah. Huu ndio msingi mkubwa, fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na ikiwa tutafanya ibada zetu, tutafanya matendo yetu kwa lengo la kuwaridhisha watu, watu hawaridhiki. Kuwaridhisha watu ni kitu ambacho hakiwezekani. Yuhka, ina imesemwa hikaya zilizopita, kulitokea mzazi mmoja na mtoto wake, walikwenda sehemu kununua punda. Punda, baada ya kumnunua punda, baba kwa kuona talatufi biwaladihi, kwa kumpendelea kheri mtoto wake, kamwambia mwanangu, panda punda huyu. Akampandisha punda, kisha baba akashika hatamu ya punda, ikawa baba yuko usoni, atembea kwa mguu, anamburuza punda. Alipopita kwenye kundi la watu, na kusudia nini? Ukifanya jambo mwelekee Mwenyezi Mungu, mtu haridhishiki hata umfanyeje. Alipotembea apitana na watu, watu wakaanza kumsema. Kaambia watoto siku hizi hawana adabu kabisa. Yaani adabu zimetoweka kabisa sasa hivi. Watoto hawaheshimu hata wazazi wao. Wapandaje kwenye punda we mtoto ambaye una nguvu za kutembea, babako atembea chini? Watu wakazungumza hivyo. Kwa sababu huyu mzee anataka kuwaridhisha watu, ikabidi kamwambia mwanangu, usikie tunavyosema, shuka, acha mpande mimi. Mtoto akashuka, baba akapanda juu. Ikawa mtoto ndiye aliyeshika hatamu ya punda, anatembea kwa mguu, baba yuko juu ya punda. Apishana na kundi lengine, Watu wakaanza kumzogoma, astaghfirullah, astaghfirullah. Wazazi wa siku hizi yani wana roho mbaya kupitiliza. Sasa hivi wazazi hawalei. Wazazi sasa hivi wafuga tu, wafuja tu. Yawaje, yani huruma imetoweka kiasi gani? Wewe una nguvu za kutembea, upande juu mwache mtoto. Akazungumza namna hiyo, kaambia mwanangu, sikia wanavyosema hivi, njoo tupande wote wawili. Wakapande kawa wanatembea. Walipotembea wanapishana na watu, kaambia asalala, dunia imeisha, huruma na wanyama tu hakuna tena. Sasa watu wawili wote wamempanda punda na hivi wakazungumza. Kaambia mwanangu, sikia, tushuke tumkokote. Ikawa wote watembea kwa miguu wamkokota punda. Walipofika mbele huko, watu hawana akili hawa. Mnyama huyu tumefanywa wepesi na Allah tumpande. Leo hawa wote waangalie. Idhan irdha'u nnas, kuwaridhisha watu amrun la yumkin, kuwaridhisha watu ni jambo ambalo haliwezekani. Ama Mwenyezi Mungu, mwelekee Mwenyezi Mungu tu basi. Lakini kwa mtu vyovyote utakavyofanya, vyovyote utakavyofanya utatolewa kasoro. Kwa hiyo radhi zetu ni kufanya mambo yetu kumridhisha Allah na tufunge masikio yetu. Basi usisikize la mtu. La tantadhiru shukuri min ahadin, usisubiri shukurani kwa mtu. Pamoja ndio asli kwamba Allah anatuambia hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, hayakuwa malipo ya mtu anayekufanyia mazuri ungwana umfanyie vizuri, lakini watu wamebadilika. Yule anayemfanyia vizuri baadaye anaweza akaja akakufanyia vibaya. Mistah bin Athath ni sahaba huyu, na ana ukaribu na nani? Ana ukaribu na Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu. Mistah bin Athath ana ukaribu sana na nani? Na Abu Bakr as-Siddiq. Na huyu ilikuwa hali yake ya kiuchumi ni ndogo, ilikuwa akipata msaada mkubwa kwa Abu Bakr as-Siddiq, ilikuwa akimletea chakula na mambo mengine, alikuwa akimsimamia kwenye maisha yake. Kwenye ile habari ya ifk iliyokuja kwamba Mama Aisha anatuhumiwa na tuhuma ya zinaa, huyu ni mmojawapo kwa waliomtuhumu Mama Aisha, ambaye baba wa Mama Aisha ndiye anemposha huyu, kuonyesha kwamba uweza ukamfanyia mtu zuri lakini mrejesho ukawa mbaya. Sasa huyu Mistah ikawa ndio wale ambao wanaonyanyua midomo kumtukana Mama Aisha kwamba na yeye anatuhumika na tuhuma ya uzinifu, waliyadhu billah. Abu Bakari baada ya kufuatilia habari zile akaonekana anayezieneza ni huyu Mistah ambaye yeye Abu Bakari ndiye anayemsaidia kwenye kula na mambo mengine. Abu Bakari binadamu, ni mtu kama sisi, ana fadhila na utukufu lisuhbati nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akachukia, kaambia Mistah, mimi kumbe nakufuga, nakupa chakula na kusaidia kadha na kadha, kumbe ukishiba wapata nguvu wanitukania mwanangu. Kuanzia leo tafuta pakwenda, tafuta pakwenda, sikupi chochote kidogo. Wanadamu ulimpitia. Alipofanya vile tu, Jibril alayhi salam akaja na sura, akaja na aya ambayo hii watu wa tafsiri nasema sura aya hii ilimshukia Abu Bakr as-Siddiq, Surati An-Nur, Surati An-Nur aya 22. Surati An-Nur aya 22, alu tafsiri wanasema sura aya hii ilimshukia Abu Bakari. Allah anamwambia Abu Bakari, wala wasiape wale ambao Allah amewapa nguvu na uwezo kuto kuwasaidia watu ambao ni maskini.
An yutu ulil qurba wal masakin, kwamba hawatawasaidia kwamba jamaa zao wa karibu na maskini, wal mujahidina fi sabilillah, na wale ambao wenye kupambana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, msiape kwamba hamtowasaidia. Waliafu waliyasfahu, basi wasameheni na muendeleze kuwapa huduma. Ala tuhibbuna yaghfira Allahu lakum, hivi nyinyi hampendi nyinyi musamehewe makosa yenu? Kwa hiyo endeleeni kuwaposha hao ili Allah ndiye aendelee kufanyaje, aendelee kuwasamehe makosa yenu. Nini nakusudia? Wakati mwingine naweza ukafanya ihsani mahala ili umsaidie ndugu yako, dada yako, kaka yako, mume wako, ndugu yako, jirani, lakini familia au ile ambayo umemsaidia mrejesho ukawa mbaya, yeye ndiye aliyeshika bango ikawa anakutaja vibaya kwa watu wengine, fulani ana roho mbaya sana, fulani mchawi, fulani kadha, kumbe wewe ndio unayemsaidia. Na tulitaraji kwa msaada ule pengine ulainishe moyo wake awe mwema kwako na kizazi chako, lakini faidhahu ifritu min aljinni. Mahwat innama nut'imukum liwajhi llah, fanya jambo, fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Bwana mmoja, hadithi ya Mtume sala sallam, Mtume anazungumza idha qamat as-saa, kiyama kitakaposimama, wa fi yadi ahadikum fasila, kiyama kimesimama, lile zogo la kiyama lile duniani limeshadhihiri, kila mmoja amkimbia mwenzake. Mtume asema kiyama kikisimama, wa fi yadi ahadikum fasila, na katika mkono wa mmoja wenu ikawa kuna mche wa mti wowote, mronge, mpera, wowote ule. Mtume asema fa in istataa an yaghrisaha qabla an taquma, ikiwa huyu mkulima anaweza mche huu akaupanda kabla kiyama akijasimama, falyaghrisaha, basi na upande huo mti, pamoja kwamba maslaha yake hayatokuwepo, lakini kiyama kimesimama na mti unao, wewe panda, wewe utalipwa na nia ya kupanda, usiache kule kufanya lile jema la kupanda huu mti. Sio lazima mpaka watu waje wale mapera, sio kama mpaka watu waje waangushe nazi, sio wewe kitendo cha kufanya tu, Allah ameshakulipa malipo yako. Fa in istataa an yaghrisaha qabla an taquma falyaghrisaha, kama mtu anaweza akapanda mche huo kabla kiyama akijamfikia pale alipo, basi na afanye hivyo na Allah atamlipa. Kuonyesha kwamba jema usilifanye kwa ajili ya watu, fanya kwa ajili ya maslahi yako na Mwenyezi Mungu. Kwa mafumu ya hadithi hii, alionekana mzee mmoja umri wake wakaribia miaka 80, ana umri usiopungua miaka 80, akaonekana mkononi mwake ana mche wa mtende, na asemekana mtende mpaka uje ule tende zake ni adila, ni sanawati, ni miaka mingi. Akaonekana na mfalme Kisra. Mfalme Kisra akamuona yule mzee, kaambia, ya Sheikh al-Kabir, ewe mtu mzima, na huo ulioshika ni nini? Akaambia huu ni mche wa mtende. Kwa hiyo kaambia mimi nataka ni upande huu. Kaambia nataka upande mtende makamo hayo, una miaka 80, wewe uje upande mtende mpaka uje uvune, itakuwa kweli uko duniani wewe? Watu ambao wanaofanya mambo mpaka kwa ajili ya maslahi ya watu wanajikosesha vitu vingi sana. Huyu mzee sikiza alivyomwambia, akamwambia hivi, zara'u man qablana faakalna wa nahnu nazra'u liman ba'dana liyakulu, walilima waliokuwa kabla yetu sisi tukala, wa nahnu nazra'u liman ba'dana liyakulu, na sisi nasi tawalimia wenzetu nao waje wale. Tuondokane na ile anania mpaka ule wewe, mpaka wewe uwepo, mpaka mujarrad kwamba wewe umefanya jambo la kheri, umekula, hukula, Atakayekula ni mwanao, ni mpita njia. Khalas. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kwa Allah hakupotei kitu. Kwa Mwenyezi Mungu hakupotei kitu chochote. Allahu Akbar. Makhwati, mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi wa kujitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wallahi, kama una kheri yoyote ile, fanya bila kuangalia nani yupo, nani atakuwa na nani nani. Tena kila ukifanya kama huonekani na mtu, hiyo ndio bora zaidi. Makhwati, kisa kile kinachotajwa cha yule imraa min Bani Israil, wengine nasema alitaja katika zama zilizopita. Alipita huyu mwanamke, yasemekana kazi yake, riwaya nyingine imekuja ni mtu kama onekana ni mwanamme, lakini riwaya nyingine inasemekana kwamba ni mwanamke. Yuko mwenye maporini, atembea huko maporini, akashikwa na kiu cha maji vizuri. Nyinyi huko hamkijui kiu cha maji vizuri, isipokuwa wale wanaoishi kwenye joto kali kama sisi watu wa Tanga. Huku mashallah uwezo kufunga siku mbili wala kanywa maji kidogo kama mfilifili kwa kisoda tu. Lakini wale wanaoishi kwenye joto, subhanallah. Ala kuli hali, huyu mwanamke aliposhikwa na kiu cha maji, Mtume anazungumza fanazala bi'ra, akashuka kwenye kisima akanywa maji mpaka akatosheka. Anamaliza, anatoka tu, ghafla akutana na mbwa. Mbwa kule tusema jibwa pwani kule, mbwa akutana na mbwa. Tena yule mbwa kwamba Mtume asema kukutana naye hakukutana hivi hivi, tusema yalhath yaakulu thara min shiddati alatash, yani ulimi kautoa nje. Yaakulu thara, anakula lile tope lililopatapata maji kama vile kupoza kiu, kuonyesha kwamba wasfu huu ni kuonyesha huyu mbwa alivyobana na kiu kiasi hicho. Anakula tope, anafyonza lile ili apunguze kiu. Ghafla huyu mwanamke akamwangalia, hivi huyu kashikwa na kiu kama kilichonishika mimi. Sasa kwa hiyo shughuli zikamvunjikia huyu mwanamke. Nini? Wewe fanya tu tendo, hata uende ukalifanya kwenye mawe, maadamu wamfanyia Allah, Allah ameliona na amelipokea. Huyu mwanamke yuko porini, hakuna mtu anayemuona. Huruma yeye, ule utu na ubinadamu tu, kwamba huyu kiu kilichomshika ni kama mimi kilivyonishika. Kazi zikamvunjikia, akaingia kisimani mama huyu akajitahidi kadiri ya uwezo wake mpaka mbwa akanywa maji. Anajua wazi kwamba mbwa huyu hatosema asante, anajua wazi mbwa huyu hatokuja kumsaidia kwa lolote, anajua wazi jambo nalifanya hapana mtu anayeniona, labda akaona mimi bonge la mcha Mungu, kwa sababu ni porini. Yani amefanya vile lillahi wa billah, na wala sio mbwa wake labda mfuga. Baada ya kufanya vile, huyu mama alipomaliza, Mtume asema fashakara Allahu la, fashakara Allahu, aliyeshukuru ni Allah. Wa kushukuru ni Allah au mbwa? Wa kushukuru ni mbwa, sababu ndiye aliyepewa maji. Lakini Mtume asema fashakara Allahu, yani furaha Allah aliyokuwepo tendo lile, Allah akashukuru yeye. Kushukuru kwa Mwenyezi Mungu, wanazungumza Ibn Hajar anasema kushukuru kwa maneno haya ni kuonyesha kwamba Allah amelipokea tendo lile, ni kuonyesha kwamba Allah amemwafikisha huyu kufanya tendo lile. Shukurani kwa kila mmoja izungumza kivyake, lakini Mtume fashakara Allahu la, Allah akashukuru kwa tendo lile. Allahu akbar. Porini hakulazimishwa na mtu, mbwa hawezi kusema asante. Anajua wazi huyu mama kwamba baada ya hapa mimi na mbwa hatutaonana. Maana kama anavuta picha, baada ya pale mbwa yule akashika njia akaenda zake.
Na huyu mama ajua wazi baada hapa sisi hatuna mawasiliano tena, lakini alifanya jambo lile porini. Ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakharatin au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allah. Mwanangu, jambo lolote liwe dogo mfano wa punje, popote utakapokwenda kulifanya, mapangoni, mbinguni, ardhini, ya'ti biha Allah, Allah atakuletea tu. Matendo yana mwangwi. Mwangwi, tunaujua mwangwi? Mwangwi kifika sehemu kama ina nyumba, kuna nyumba kubwa au chumbani au wapi au porini au wapi, piga kelele. Ukimaliza wewe ile ile kelele yako ya kufuata tena hii. Ndiyo matendo vile unavyoyafanya yatakuja vile vile. Mahwati, la tantadhir shukuri min ahadi. Kifanya jema singoje kushukuriwa na mtu, kwa sababu unaposhukuriwa na mtu wakati mwingine mrejesho sio mzuri. Huyu huyu Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu na baba yake mzee Quhafa. Abu Bakari aliposlimu alikuwa Allah amemjalia na uwezo, ikawa anawanunua wale mateka, wale masahaba wanyonge ambao kina Bilali, kina Suhaib Rumi na baadhi wengine, kina Ammara, wale masahaba ambao ni wanyonge. Akisikia fulani ateseka, aenda mnunua, alafu amwacha huru. Akimsikia Bilali ateseka, huyu pia ndo aliyemnunua Bilali kwa Umayya bin Khalaf. Alipokuwa ateseka Bilali kwa Umayya, Abu Bakar ndiye aliyekwenda kumnunua kwa Umayya bin Khalaf. Akaenda akamkuta Bilali ndio kaekewa jiwe, Abu Bakari aenda asema kwamba naomba uniuzie huyu. Na kwa sababu Bilali kashaonyesha alama ya tauhid, alama ya imani, ikawa kwao ni mwiba, hawampendi. Akaambia kama wamtaka nitakuuzia, akamtajia kiasi kingi, yani kama vile kumkomoa. Abu Bakar akamwambia Umayya, na lau kama ungekataa ningekupa zaidi ya kima hicho, mimi nikamnunua Bilal. Kwa hiyo Bilal alipokuwa na nani, Abu Bakar alipokuwa ananunua nunua wale masahaba ambao ni wanyonge, alafu ikawa anawaacha huru, baba mtu anagomba. Na hiyo kitu kingine ajitokeza kwenye familia. Inawezekana mke mwenyewe ana kheri anafanya, lakini ima mume au baba utafilisika, punguza ule usimpe, waambiwa maneno namna hiyo. Kwa hiyo inakuwa wakati mwingine jamii nayo pia haitusaidii kufanya kheri, kwa sababu unaweza ukafanya ima mume ima ndugu ama yoyote yule, akawa anakwambia usifanye hivyo, utafilisika, wamsaidia huyu, mbona wewe hakusaidii huyu maskini, ukifilisika hawezi kuja kusaidia na chochote. Maneno haya ndiyo ilikuwa akiambiwa Abu Bakar na baba yake, kama ya Aba Bakarin araka tuntiqu riqaban dhiafa, na kuona wewe wanunua watumwa ambao ni wanyonge, kwa nini usiwasaidie watu ambao wana nguvu zao na pesa zao? Hata ukija ukifilisika watakuja kukusaidia. Baba mtu anamwambia Abu Bakari, kaambia ya abat inni uridu ma la turid, nataka yale ambayo wewe pengine hauyajui. Idhan madha yuridu Abu Bakar? Abu Bakar ataka nini? Alipozungumza vile tu, Allah akamtuma Jibril na hizi ayati ambazo nitazisoma sasa hivi zimesoma kipindi cha Abu Bakari na tutaendelea kuzisoma mpaka kiama kitasimama. Hizi aya wengi wanasema zimemshukia Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Zipi hizo? Wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Hizi aya zisemekana zimemshukia Abu Bakar Siddiq baada ya kwamba hela yake haina thamani kwa watu wasiojiweza. Mara kamsaidia huyu, mara kampa huyu, mara kampa huyu. Baba akaja juu, kwa nini wawasaidia wanyonge hawa? Hawatukusaidia na chochote hawa, na maneno mengi. Abu Bakar akamwambia mimi nataka radhi ya Mwenyezi Mungu. Aliposema vile tu, Allah asema wasayujannabuha al-atqa, moto utawekwa mbali kwa yule mwenye kuuogopa. Nani? Alladhi yu'ti malahu yatazakka, ambaye anatoa mali yake anataka kujitakasa, anatoa mali hiyo. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza, wala hakusudii kwamba baada ya mali anayoitoa kwamba kuna neema yeye labda atalipwa, illa bitighaa wajhi rabbihil a'la, isipokuwa anafanya vile kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu aliye juu. Allah anamwambia wala saufa yardha. Na hizi bila shaka ushazipa, usharidhiwa, ushazipata hizi. Anaambiwa Abu Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, makhwati, wallahi innama nut'imukum liwajhi llah, sisi tunafanya hivi kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa viumbe ukitafuta upewe mrejesho wa shukurani, uambiwe na wewe kadha, unaweza ukaingia kwenye mtihani, unaweza ukaja ukanyong'onyezwa na majibu utakayoyapata kwa viumbe utakaowafanyia kheri hizo, lakini kwa Mwenyezi Mungu hautopata chochote zaidi ya rahma, zaidi ya Allah kukulipa kadri ya kile ambacho kwa umekitoa. Makhwati, kutaka kuja kuzungumza, angalia wale watu wa aina saba, wale watu wa aina saba ambao Allah atakao kuja kuwapa kivuli. Ukija ukiwaangalia hawa, miongoni mwa hawa watu wa aina saba ni yule la tantadhiru shukuri min ahadin, usisubiri kushukuriwa na viumbe. Allah, Mtume akaja akamtaja katika wale watu wa aina saba, akaja akasemaje? Wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lam shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Ni yule mtu ambaye mwingine ambaye amefanya kheri akaficha, yani watu wakifanya kheri kama waiba. Wa rajulun tasaddaqa bisadaqati, kisha Mtume akamtaja mtu mwingine ambaye aliyetoa kheri, aliyofanya kheri ile ya kutoa sadaka, fa akhfaha, akaificha mpaka mkono wa kushoto haukujua kilichotolewa na mkono wa kulia, kwa maana ni kuonyesha kimetolewa katika sura ya kificho ya kupitiliza. Na mtu hafanyi haya ila kwa yule ambaye kwamba anajua kwamba yeye anafanya kwa miniaba ipi, anafanya kwa ajili ipi. Lakini ikiwa tutafanya khairat, tutafanya mambo kadha wa kadha, alafu kwa kusudia kwamba mrejesho kutoka kwa watu, nachelea kwamba mrejesho unaweza ukawa mbaya ukanyong'onyezwa. Wenyewe mna misemo nyinyi mwasema kwamba fadhili mfadhili mbuzi, yani mfanyie bora umfanyie ihsani mbuzi, lakini binadamu kuna siku atakuja atakuudhi, kwa sababu wewe wafanya vile angalau utengeneze alaka bainaka wa bainahu, wewe na ndugu yako, lakini mrejesho unaweza ukaja ukawa mbaya, alafu akaja akakunyong'onyeza usifanye wala usiwafanyie wengine. Makhwati, mwezi mtukufu wa Ramadhani huu naomba iwe ni msingi wetu, ukiondoka nao, ukiondoka uondoke nao, kwamba ukifanya jambo lolote jua kwamba wamfanyia Allah, basi umejulikana haukujulikana, potelea mbali. Huyu mtu alipopanda huu mti akamwambia yule mzee, alipomwambia kwamba zara'u man qablana faakalna wa nahnu nazra'u liman ba'dana liyakulu. Huyu mzee alipozungumza maneno haya, yule mfalme Kisra akamwambia yule waziri wake, mpe huyo mzee kwa maneno yake ya hikma, mpe dinari 1000. Yule mzee alipomjibu yule mfalme Kisra akamwambia mfalme Kisra yule waziri wake, mpe huyo mzee dinari 1000. Kwa nini? Kwa sababu alizungumza neno la hikma. Alivyopewa akaipokea. Mzee akamwambia, je, umeona mtende wangu umeanza kuzaa kabla ya miaka hiyo, umenipa tayari nishaanza kuvuna. Yule Kisra akafurahi sana, akamwambia waziri wake, mpe tena yule mzee dinari 1000. Yule mzee akamwambia Mfalme Kisra akamwambia, je, umeona kawaida Mtende wazaa mara moja tu, mimi tayari mtende wangu nishavuna mara mbili kwa wakati mmoja. Mpaka mwisho yule mzee, yule waziri amwambia mfalme, ambia tuondoke, huyu mzee ana hikma, atakumalizia nafasi zako. Ala kuli hal, nitakuzungumza, tuachane na ile ubinafsi, tuachane na ile anania kwamba jambo haliwezi likawa au ukifanya kheri mpaka wewe uwepo. Tuondoe hiyo. Tunakuwa mabakhili wakati mwingine, eti sisi mujarradi kwamba bendera ya Uislamu ya pepea itoshe, basi aliyeishika mimi au ni wewe, hatujalishi hivyo. Tukiwa na hii anania, hii ubinafsi wa namna hii kwamba huwezi kufanya kheri fulani mpaka wewe uwepo au fulani awepo, hii inaweza ikatupelekea sehemu ambayo sio nzuri katika sehemu ambayo mimi nimezitaja. Kwa mfano, uone kwamba watu wana ile haraka. Leo kuna mbegu fupi za kila mazao. Kuna mbegu ya mahindi ya miezi mitatu, ndiyo miezi sita au miezi mitatu, miezi sita, miezi mitatu. Kuna kuku wao wa kisasa, muda gani utakuwa unakula? Mwezi mmoja kuku unakula. Umeona? Na wale wa kwetu wale wa Kiswahili, ili ule muda gani mpaka uwafuge mpaka ule? Miezi sita. Sasa uone kwamba ile ni uvitu katika nafsi. Yani huyu mzee anakuja kupanda mtende ambao kuvuna kwake ni miaka 30 mpaka 40 huko. Lakini akasema sisi tulikuja kukuta mitende tukala, kama si kweli tunavyokuta tumekula maembe, hatujapanda sisi. Kuna wenzetu wazazi wetu walipanda, sisi tunakula. Kwa hiyo hata sisi sasa hivi kizazi kimebadilika mpaka yeye awepo mwenyewe. Kwa hiyo kama ni shamba atatia mbegu fupi tu, kwa sababu akitia mbegu za muda mrefu anaweza akafa, yeye hatakuwepo. Kwa hiyo watakula watu wengine, yeye mpaka ale. Kwa hiyo kama ni kuku akifuga alafu yeye afya hawaachi, mwezi mmoja na yeye lazima ale. Tumekwenda huko sasa, kila kitu kinarudi nyuma kwa sababu ya roho zetu, kwamba mpaka na wewe upate. Kama kuna kheri yoyote, mtu akwambia je, na mimi maslahi yangu mimi yako wapi? Yaani lazima na yeye apate. Mtu zo kumfuata na jambo zuri la kidini, fikra nzuri, kwambia mimi hapo nitapata nini hapo? Kwambia Allah sitakulipa. Lakini hakuna hayo. Yeye mpaka naye ajue maslahi yake yawe yapo hapa. Makhwati, naomba tukiondoka tuondoke na huu msingi muhimu kwamba jema lolote utakalolifanya basi fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na wala usingojee shukurani kwa mtu yoyote, kwa sababu mtu ni mtu. Unaweza ukafanya jema alafu ukaja ukapata mambo ya kukuudhi, ukapoteza kheri zako, ima ukaponyokwa na maneno kwa sababu ya mtu uliyemfanyia akakutukana au akakwambia jambo baya. Tuondokane na hilo, tufanye mema yetu tukimtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, na wala tusiwe ni wenye mpaka utajwe, mpaka mifuko iandikwe jina lako, bwana aletwa hivi ni Ramadhani Qahtwan, mpaka na wewe utajwe. Sawa, ikidharurika hivyo hakuna jinsi, lakini kama hakuna dharura hiyo, tukimbie milango hii tusije tukapoteza amali zetu za kheri. Mimi naomba niishie hapa, na naomba kwa huu muda ambao umebaki basi tuweze kuutumia katika mambo mengine, mambo ya maswali na mambo mengine, hasa nikizingatia kwamba naogopa juzi nilipewa lisali moja nikazungumza masaa kadhaa mpaka muda wa maswali pia haujakuwepo. Kwa hiyo niwashukuru sana, na Allah atakabali matendo yetu yote, qiyamul layl, saumu za Ramadhan, sadaka zetu, na kila ambaye alikuwa ni sababu sisi kutukusanya maeneo haya.
Basi Allah amjalie jannati firdausil a'la, na wote ambao tuliwacha shughuli zetu tukaja hapa, Allah atuondolee kila mazito. Wale ambao wana maradhi mazito kupitia vikao kama hivi, basi Allah atuondoshee. Wale ambao wana waume lakini bado waume hawajakaa sawa kupitia haraka kama hizi, Allah awaongoze, atuongozee watoto wetu, atukunjulie vipato vyetu vya riziki. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.